Labda pia ukitazama katika moja ya uteuzi wake alijaribu kuangalia vijana. Humphrey Polepole anampokea Nape Moses Nnauye kuwa katibu mwenezi wa chama. Labda katika hili nadhani nini kilichomshawishi mheshimiwa mwenyekiti wa chama mpaka akaamua kufanya hivi?
Unajua hawa wako vijana wengi akina Humphrey Polepole hao, hata kina Makonda ni vijana ambao walianza wameonekana katika chama, na wale walikuwa wanatafuta na yale nilikuwa nasema jinsi ya kupenya kuingia katika zile nafasi ilikuwa kwao ni vigumu. Kwa hiyo unamuona tu mtu yuko nje, huyu ni mzuri, tutampataje ili aweze kushiriki na sisi katika kuendesha hichi chama. Unakuta sasa unakuwa lazima agombee. Kwa mfano pata nafasi hiyo, kama mwenyekiti hajamteua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, hawezi kupata hiyo nafasi kwa kuomba kura peke yake. Kwa hiyo alikuwa ni vigumu, anaweza kwenda kutaka ile nafasi, lakini akagombee uneki mkoani ama wilayani, apite ndo aje sasa taifa aonekane kwamba anaweza kwenda, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo vijana walikuwepo wanafanya vizuri, lakini sasa kwa sababu mwenyekiti naye alimuona na kamati kuu anaona kwamba huyu anaweza kustahili. Hata Nape sio kwamba labda wao wanazuka mbinguni wanakuja wanasema kwamba wao wameletwa kuja kuongoza. Hapana, wao wote wamepitia jumuiya ya vijana, wametrainiwa, wameonekana. Lakini sasa jinsi ya ku cross kwenda kwenye ile nafasi kubwa kwao inakuwa shida. Kama mtu hajamuona anaweza akaishia huko huko asipatikane, au upinzani wakamchukua wakamtumia vibaya zaidi. Lakini kwa sababu sasa namshukuru Polepole, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anapambania sana Chama cha Mapinduzi na uwezo wake ni mkubwa. Polepole hata sasa hivi ukimpeleka kwenye mdahalo wowote, uwezo wake ni mkubwa sana kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo
Bano viatu vya Nape vitamwenea Humphrey Polepole.
vitamwenea sana, kwa sababu still ile ni idara. Ana pamoja na yeye hata Nape alikumbana na watu wako katika idara ile. Kuna watu waliobobea, waandishi wako mle ndani, wako wamesoma hii idara. Kwa hiyo na yeye ile upeo aliokuwa nao Polepole akiingia mle ndani atachanganya na wale ambao wasomi wako mle ndani, kazi itakwenda.